It's a fact. Our economy is not doing well. Corruption and massive looting of our economy.
Mambo yamechemuka completely. Hey, sijui guys kama umeona hii story ya Oscar Sudi, mouthpiece ya William Ruto. Sijui kama umeona kitu amezungumza. Mambo yamechemka, ama jamaa wana tense, wanajikojolea, wanajiharia. Washa realize ya kwamba Rigathi Gachagua wakati ambapo ako upande wa United States of America, akirejea hapa nchini Kenya atakuwa anarejea na full force, because now Rigathi Gachagua anajaribu kufanya consultations akiwa upande wa United States of America, and Rigathi Gachagua akitua hapa nchini Kenya atakutana na Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio plan imepangwa, na moments ambazo watakutana watakuwa wanafanya combination ya kumimpeach William Ruto from power. Unaona watu wangu, kumbuka Raila Odinga alisaidia William Ruto kumimpeach Gachagua. Wanasema ya kwamba ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. So William Ruto pia anaenda kuwa impeached, Rigathi Gachagua akisaidiwa na Raila Amolo Odinga. So ama jamaa wametense, nataka usikize Oscar Sudi kisha usikize Kimani Ichungwa. Unaona watu wangu, but ensure my like na nasema thanks kwa hiyo like yako. Sikiza mambo.
Wamunyoro Express. Jana sasa ndio uliongea ukweli. Ni nini ilikupeleka USA? Kenye ilikupeleka USA ni kwenda kutapeli Wakenya wako USA. Especially watu wa Mrima. Ulikuwa unaenda kuwatapeli. Sasa jana ndio umesema ile kazi ilikupeleka. Hiyo ingine yote ilikuwa sarakasi, ilikuwa story. Unajua Kenya, sijui nitabadilisha. Wewe utabadilisha Kenya nani wewe? Ile ilikupeleka USA sasa ndio ulisema jana, na nataka niambie hao watu wetu wa USA, mnafanya kazi ngumu, mnafanya kazi ya petrol station, wengine wanaendesha lori, wengine wanafanya nini, wengine wanawasha wamama wasee, wengine wanafanya nini. Msipee huyo mtapeli pesa yenu. Wacha rudi hapa nyumbani atuambie 2.5 billion or more than 2 billion alipewa, ile ilikuwa ya ofisi yake ya serikali, ama mumuulize alipeleka wapi. Umuulize ile biashara alifanya kwa mwaka 2 yenye alitoa sukari mbaya, alifanya vituko mingi, akajaribu kufanya ukora kwa KEMSA, akajaribu kufanya mambo alifanya, alisanya sanya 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 sanya, alipeleka wapi? Alijipanga na watoto wake wangapi? Na Pastor Dorcas. Wewe Mr. Dorcas, uwacha kuenda kutapeli watu wanafanya bidii sana kule Amerikani. Jana ndio ulisema ati hii chama we need support. Wewe conman, rudi nyumbani sasa, rudi nyumbani. Kama kuongea umeongea, kama ni kujibiwa umejibiwa. Na hawa watu sio wajinga sana. Come back home. Please come back home. Tukutane hapa live live. Wacha kwenda kusumbua watu hawalali, wanafanya kazi usiku na mchana wakitafutia watoto wao, wakitaka kujenga nyumbani, wakitaka kujenga familia zao, wakitaka kubadilisha Kenya yao. Sasa unadanganya watu wengi utabadilisha Kenya, utabadilisha Kenya wewe mtapeli aje?
Mama power. Power. Wamama power. Power. Sifuna power. Power. Sifuna power. Asante sana kwa majina, naitwa Unpaid DCI, Deputy President, Bunge la Mwananchi Jacaranda, the only president mwenye anatambulikana nchi mzima and abroad. Mimi nataka kuambia Omwami Edwin Sifuna, our SG pale ODM. Sifuna, mimi ukiniona hivi nilikuwa diehard ODM. And as I speak now, I don't do anything about ODM. ODM wakati ambao walianza kutudharau, wakati ambao ODM ilinyang'anya Tim Wanyonyi kura ticket ikapea Igathe, I knew the ODM I was supporting is dead. Sifuna, I'm telling you for the third time as the deputy president of Bunge la Mwananchi Jacaranda, that party you are supporting, that party that you are telling us that we support, that party is dead, Bwana Sifuna. Na jana tuliona unasoma ile barua ya kusema ODM itafanya kazi na UDA. Mimi nataka kusema ya kwamba that is not a SG who was saying from his heart.
SG ulikuwa unasoma tu barua ambayo Raila Amolo Odinga ameandika, na hakuna mahali ODM itasupport UDA. Hata Edwin Sifuna, you know, we Kenyans whom we are supporting you, tunakwambia leo kama tumesimama hapa bunge la mwananchi Jacaranda, Sifuna resign from that seat. Sifuna resign even today. Call a press conference, resign. Kuwa kama Dr. Babu Owino, a man who does not care about what ODM is now. A man who trusted ODM and now he cares nothing. We want you to join Bwana Natembeya. Ako pale na Tawe. We want you to work with Natembeya, Bwana Sifuna. Wacha kutishwa. Unaenda mkutano, watu wengine wanasema oh, Sifuna anapinga nini chama. Sisi tunajua upingi chama, Sifuna. Sisi tunajua you are speaking the minds of Kenyans. The Kenyans who trusted you with the SG. Na wakasema ya kwamba baba akupee hiyo kiti. Na tunajua you are working hard. Unafanya kazi ili ODM irudi ile ODM ya kitambo. But we know ODM is dead. We know the moment Sifuna you resign. The moment Sifuna you resign. Sisi hata kama wamama hapa bunge, utaona zile celebration tutapiga, kwa sababu we want you out of ODM. We were forcing you to come out of ODM, you speak your mind. Sasa ukiongea kitu wanasema Sifuna anapinga ODM. ODM ambayo doesn't care about you, Sifuna. Sifuna, you are capable of serving even this country of Nairobi. You are capable of serving this city. Hata pale ninapokuambia ya kwamba hata ukiresign SG, tutakupea ticket. Hata kama ni independent tutakupea. Hawa wamama wanakusupport. Hawa vijana wanakusupport. Juzi waliniambia Madam Deputy, ambia Sifuna we are supporting him 100%. Hata atakapo resign tutakupea kiti. Na pale Western pia watu wanakusupport Bwana Sifuna. Pale Western wanasema kijana shupavu ni wewe tu. So usitishwe na mambo ya ODM, usitishwe na baba ambapo unaitwa room unasema ati oh, ODM haitafanya kazi na UDA. Which UDA? ODM is dead and UDA is even dying soon. What are you doing, Bwana Sifuna? Sisi tunakuambia Sifuna, no more frustrations. You won't be frustrated anymore. Resign that seat. Come to the people of Kenya. Come to the people of Nairobi who voted you as super senator. That we shall support you. We shall support you wherever you go. Hata ukitaka MP anywhere, Kenyans will support you. Even if we want the governor, these Gen Zs will support you. Au usitishwe na watu kama Alai wanasema ati oh, leo wamefurahia wewe ukisema ati ODM itafanya kazi na UDA. Which UDA? Which ODM? And ODM is no more. Ile tunaona pale ni mashati tu za orange. Ile tunaona ni t-shirt tu za orange watu wamevaa. But the real ODM died long time ago. So we are telling you Bwana Sifuna, hata utakapoona hii clip, jua wamama wanasema utoke ODM. Utoke ODM. You are so intelligent to serve bimbos in that ODM. You are so intelligent to serve dwarfs in that ODM. Your mind speak for Kenyans. And we are advocating for you that you must quit ODM. Sisi hatubahatishi. Tunaposema uresign, we mean it. Na kama uta resign Sifuna, usikuje kwetu tena unatulilia ODM inakunyanyasa. Usikuje, because we have been advocating for this thing since last week. The next meeting we want to hear is breaking news. Sifuna, the SG, has resigned. Thank you very important.
Power. Nyamu power. Nyamu siku zote. Mimi kama Jamal Women Rep Bunge la Mwananchi Jacaranda na wamama wa Embakasi East tumeamua tutasupport Nyamu for Women Rep Nairobi, sababu mtu mwenye tulimweka pale hakuna kitu amewahi deliver. Nyamu tumekaa na yeye, amesema atatupea empowerment kama wanawake, amesema ataleta empowerment, atarepresent agenda zetu katika bunge vizuri. Sisi wamama wa Embakasi East tuko nyuma yake, tutamsupport usiku na mchana, tutamkampenia mpaka atoe ule mama kwa ile kiti, ule mama mwenye kazi yake ni kupiga sherehe juu kazi tulimpea. Nyamu, we will support you.
Nyamu power. Nyamu power. Wamama power. Bas, Madam Nyamu, tunakushukuru sana kwa kazi mzuri yenye unafanya. Tutakusupport kama mama mwenzetu na tunataka usimame na nguvu.
Wachana na huyo mama wa kwenda kucheza inda. Yeye tulimwambia aendelee akiendanga kucheza inda akienda nyumbani. Hatutaki mchezo yake hapa. Sisi saa hii tutasimama na Madam Nyamu penye ako na hiyo kiti yenye amesimama nayo, na si tuko nyuma yake. Wamama power, Nyamu power.
Nyamu power. Karen Nyamu power. Super Senator power. Asante kwa majina, naitwa Anpei DCI, Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda. Juzi niliona Karen Nyamu akitembea na rais, nikajua huyu ndio tungepea women rep hii Nairobi. Hapana, mtu amepotelea kwa chang'aa, mtu amepotelea pale River Road kwa mkorogo, anaitwa Passaris. In fact, I suppose that motion to impeach Passaris we replace with the praise of Karen Nyamu. Karen Nyamu, you deserve this seat of women rep, and we endorse you. Women of this country, women of this Nairobi, do say that Karen Nyamu for women rep. Thank you.
Karen Power. Nyamu Power. Thank you. My name is Sarah. Tunasema aje? Karen Nyamu, Women Rep coming 2027 election. Tumechoka na huyu shosha anaitwa Passaris. Sisi tumechoka. Mama anaenda kudansi Ohangla. Mama anaenda kudansi Inda. Sisi tumechoka. Umesahau kazi, umesahau kupewa mama majukumu yako umesahau. Wamama, wewe unajua mahali mama mboga anakaa hapa Passaris. Tumechoka na tumesema hivi, this time round hata tunangoja hiyo motion ikuje ya Senate. Ikuje uimpeachiwe uende home. Tunarudisha Karen Nyamu kama women rep Nairobi. Sisi tumechoka na wewe bwana. Tunataka Gen Z kama sisi, mwenye atachapa kazi, mwenye atakumbuka kuna wamama Nairobi, mwenye atakumbuka kuna wanyonge, mwenye atakumbuka kuna wajane. Sisi tumechoka. Thank you.
Bring it.
Oh, kuna mtu nyuma.
Mama hapa. Haya. Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Na mimi nataka kuambia wana Nairobi, huwa mimi nafuatanga mwanasiasa mmoja ambao watu nasema hakusoma, Mheshimiwa Engineer Oscar Sudi. Sudi anasema ya kwamba chagua mtu ambaye kuna connection. Na mtu ako na connection ndiye atakaye kukusaidia kama mwananchi. Na Nairobi hii kama kuna mama kuna connection ambaye atatusaidia ni Karen Nyamu. Kama kuna mama kuna akili ambaye ataifanya empowerment kwa vijana ni Karen Nyamu. Na tunasema kwamba tulichagua, hata mimi nimechagua Passaris mara mbili, 2017, 2022. But mama huyu hajui Soweto iko wapi. Mama huyu hajui Mathare iko wapi. Utampata Lavington kwa wadosi. Utampata Karen kwa wadosi. Utampata kwa reggae Jamaica. Utampata kwa rumba kule Kongo. Lakini hapa Nairobi County, Nairobi City constituency 17, huu mama hajui. Utampata kutu kama Raila Odinga ako na function, ndio utampata kama ako kando. Lakini jukumu ambalo alipewa pesa ya ngafu, so hatujui mama huyu anapeleka wapi. Ndio maana tunasema kwamba tunataka super huyo mama ambaye anajulikana Karen Nyamu, mama ambaye ni wa ghetto, mama ambaye anajua Korogocho iko wapi, mama ambaye anajua Karadudu iko wapi, mama ambaye anajua Soweto iko wapi, mama ambaye anajua Ngomongo iko wapi, ni Karen Nyamu. Huyo ndiye atakuwa mwakilishi wetu wa mwaka 2027 kwa sababu tunataka empowerment. Na mama huyo ndio Gen Z anajua ya kwamba empowerment ni nini. So Madam Passaris, jipanga. Tumechoka na mambo ya uongo, mambo ya kipindi. Yaani jambo ambalo anaweza kufanya atukupeleka bill ya kufinya wana Gen Z wasifanye maandamano. But pesa ya ngafu haiko. Tunatuambia Karen Nyamu, wewe ndio Women Rep 2027. Tunataka wamama wakuwe empowered, vijana empowered kwa sababu pesa iko. Pesa ya ngafu iko, but mama huyu anakula naye tura. Tunasema Women Rep ni nani? Karen Nyamu 2027.
One, it is a fact our economy is not doing well. It is also a fact that our economy did not stop doing well in the last 1 year. Our problems with our economic problems go back years during his regime. That is a fact of life that Uhuru Kenyatta will never run away from. It is a fact of life that state capture, corruption, and massive looting of our economy destroyed this economy. I've heard my former president saying that there are people who are selling fear to him. Let me tell him, the last person or people to sell fear, their term in office ended last year In August. This administration has no business selling fear to anybody. But saying what is true, the truth, speaking truth to those who think nobody should ever speak truth to them. I spoke truth to Uhuru Kenyatta when I served as his chairman budget and appropriations. And I told him what he was doing for the economy wasn't good. He ended up threatening me and chasing me away. I will speak truth to Uhuru Kenyatta even today. I will tell him, Mr. President, Mr. Former President, please have no fear. Nobody is interested with you. But we're only interested in Kenyans knowing the truth. And my position on having a state capture commission on the state of our economy is a position I have taken based on information and knowledge of what has destroyed our economy. Because this economy has principally been destroyed by state capture. I would want Uhuru Kenyatta today to look Kenyans in the eye. Tell Kenyans that he did not deplete our foreign exchange reserves. I would want Uhuru Kenyatta to look Kenyans in the eye. Tell Kenyans whether he settled the over 60 billion shillings in fuel subsidies that he left in our debt books. Let Uhuru Kenyatta look Kenyans today in the eye and tell them the maize subsidy money owed to millers, almost 4 to 8 billion shillings, he left in our debt books, is propaganda or is a lie. Because figures speak, numbers talk, and Uhuru Kenyatta cannot run away from his failures. I have stated it before, Uhuru Kenyatta was a tragedy to our country as a president and as a leader of this country. He destroyed the economy. Therefore, let him not tell us that we should not tell him or point out where the problem is. We are cleaning up your mess, Mr. Kenyatta. As we clean up your mess, please give us peace to clean up your mess. We are not interested in what you did. What we are focusing on and what we have been focusing on is forging ahead and getting sustainable solutions. That is why we are not interested in the short-term knee-jerk populist position that our friends in Azimio have taken, because they know they didn't work under Kenyatta's regime. In fact, those populist things were being done to hoodwink Kenyans to vote for them. Kenyans did not buy it. It will not work now after the election. We want sound macroeconomic policies that will transform our economy and make our economy strong and prosperous.